DW Habari za Afrika.
Nairobi. Kenya imethibitisha kisa cha kwanza cha mpox katika mji wake mkuu Nairobi, kutoka kwa mgonjwa mmoja anayezuiwa karantini na kufanya visa jumla kufikia vitatu, imesema wizara ya afya hii leo. Mgonjwa huyo aliingia Kenya wiki iliyopita akitokea Uganda, amesema mkurugenzi mkuu wa afya Patrick Amoth kwenye taarifa yake, na kuongeza kuwa alikuwa ametengwa kwenye hospitali ya Nairobi na hali yake inaimarika. Hicho ni kisa cha kwanza cha ugonjwa huo jijini Nairobi wenye wakazi milioni 4.4 kulingana na sensa ya karibuni ya mwaka 2019. Haya yanatokea wakati shirika la afya ulimwenguni likisema chanjo ya mpox itawasili nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kulikoanzia maradhi hayo siku chache zijazo. Johannesburg. Karibu watu 6,200 wameuliwa nchini Afrika Kusini kati ya mwezi Aprili na Juni, hii ikiwa ni kulingana na jeshi la polisi hii leo, katika wakati ambapo suala la udhibiti wa uhalifu likionekana kutiliwa kipaumbele kwenye serikali mpya. Hata hivyo, waziri wa polisi Senzo Mchunu amesema idadi hiyo ya watu 6198 waliouawa imepungua kwa asilimia 0.5 ikilinganishwa na kipindi kama hicho mwaka uliopita. Afrika Kusini ni moja ya nchi zenye viwango vya juu zaidi ulimwenguni vya mauaji ya mtu mmoja mmoja yanayotokea wakati wa amani. Visa vya ubakaji kwenye taifa hilo lenye viwango vya juu vya mashambulizi ya kingono dhidi ya wanawake na watoto vimeongezeka kwa asilimia 0.6 ikilinganishwa na wakati kama huo mwaka uliopita, ikirekodi visa 9309 vya ubakaji. Tunis. Mahakama ya Tunisia imesema leo kuwa imeikubali rufaa ya mgombea urais Imed Daimi ambaye awali alizuiwa na kumruhusu kugombea katika uchaguzi wa Oktoba 6. Daimi ambaye aliwahi kuwa mshauri wa rais wa zamani Moncef Marzouki alikuwa miongoni mwa wagombea 14 waliozuiwa na tume ya uchaguzi ya Tunisia kugombea. Hii ni mara ya tatu kwa wiki hii ambapo mahakama ya utawala imebatilisha uamuzi wa mamlaka hiyo na kumzuia mgombea. Hata hivyo, bado mahakama hiyo inayotazamiwa kutoa orodha ya mwisho ya wagombea urais wiki ijayo haijathibitisha ikiwa watagombea. Hadi sasa tume hiyo imeidhinisha wagombea watatu wa urais akiwemo rais aliye madarakani Kais Saied. Conakry. Shirika la kimataifa la haki za binadamu la Amnesty International na mengine 17 ya nchini Guinea yameitolea wito serikali kufanya uchunguzi wa haraka baada ya wanaharakati wawili wanaoipinga serikali kupotezwa Julai 9. Wanaharakati hao wa asasi ya kiraia Omar Sila na Mamadu Biloba walitoweka baada ya kukamatwa zaidi ya wiki 7 zilizopita, kwa mujibu wa vuguvugu lao la kutetea demokrasia la National Front for the Defense of the Constitution. Vuguvugu hilo lilikemea hatua hiyo iliyoitaja kama utekaji, ingawa serikali inakana kuwazuia. Taarifa yao ya pamoja ilitoa wito wa matokeo ya uchunguzi kutolewa hadharani na watuhumiwa kuwajibishwa kwa uhalifu katika mahakama za kiraia. Na hatimaye Cape Town. Rais Cyril Ramaphosa ameliambia bunge kwamba anaamini Afrika Kusini ilikuwa na kesi mbele ya mahakama ya kimataifa ya haki ICJ na kuthibitisha kuwa mauaji ya kimbari yamefanywa dhidi ya Wapalestina huko Gaza. Amesema kesi iliyoanzishwa ni ya kihistoria na sio tu inaonyesha huruma ya Afrika Kusini kwa watu wa Palestina, bali ni kwa ajili ya kuhakikisha watu wanaishi kwa kuheshimu haki za binadamu. Na huo, msikilizaji, ndio mwisho wa taarifa ya habari za Afrika.